Miba.
Mama nisaidie.
Hebu sikiza basi kwanza, acha kulia kwanza. Hebu sikiliza kwanza. Nini tatizo?
Naomba nisaidie, nitakwambia.
Umekuja na nani hapa?
Nimekuja peke yangu, naomba nisaidie.
Hebu inuka. Oh. Huwezi kutembea?
Hivi kwa nini hutaki ajue ukweli?
Kwa sasa hapaswi kujua kwamba sisi ni wakina nani. Muda ukifika atatujua sisi ni wakina nani.
Tunapoteza muda. Inatakiwa tujue sisi ni akina nani tuondoke. Hapo sio kwetu.
Wewe mbona una mdomodomo sana? Muda ukifika tutaondoka. Ila lakini kumbuka, mimi ndo kiongozi wako hapa. Hivyo basi nifuatilize mimi ninachotaka. Sijui umenielewa?
Hebu kaa kwanza hapa. Vipi? Tumbo bado linauma?
Ndio.
Basi sawa. Ingia ndani kwanza.
Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu.
Mganga, tumefika hapa sisi tuna shida. Na shida yetu kubwa sisi ni kupata mtoto. Nimeishi na mume wangu ndani ya miaka 5. Hatujafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo tumeelekezwa huko mtaani, tumeambiwa tukija hapa unaweza kutusaidia.
Kwanza karibuni sana. Mmefika sehemu sahihi. Sawa. Kuna tatizo. Nimejaribu kuangalia japo kwa haraka haraka sana. Nimegundua tatizo halipo kwa mwanamume. Tatizo lipo kwa mwanamama hapa.
Mganga, inawezekanaje tatizo likawa upande wangu?
Tatizo lipo kwako kwa sababu moja tu. Kuna nguvu za kichawi au nguvu za kishirikina zilitumika. Wachawi waliweza kutoa kizazi chako kwa nguvu za giza. Na ndio maana mpaka leo hii huwezi kupata mtoto. Lakini tatizo lako sio kwamba litibiki. Mimi na uwezo mkubwa sana kuweza kutatua hilo tatizo na mkapata mtoto. Lakini kuna masharti juu ya hii tiba. Kipindi nakupatia hii tiba, sharti langu ni moja tu la kuweza kukaa hapa kwangu ndani ya siku 3.
Siku 3? Ila mimi kwa upande wangu hakuna shida, labda mume wangu.
Mtaalamu.
Nadhani yeye umesema kwamba ndiye mwenye matatizo. Kwa upande wangu mimi hakuna tatizo. Umetoa sharti la siku 3. Najua kwa kawaida mtu kumwacha mke wake abaki na mtu tena wa jinsia ya kiume kwa muda wa siku 3 ni kitu ambacho si cha kawaida. Ila kwa kuwa yeye amelizia kubaki, basi na mimi siwezi kuwa na pingamizi lolote.
Nadhani niko naye pamoja kwa kuwa nahitaji kupata mtoto. Mimi nimeridhia kubaki hapa, abaki, ila mke wangu najua tumekuja hatukujiandaa na hatukuwa na lile la kusema kwamba tutakuja kubaki hapa ndani ya huo muda ambao amesema mganga. Nadhani sasa mke wangu mimi niwajibike, nirudi tena nyumbani nikakuchukulie walau hata nguo mbili tatu ili uje uzitumie ndani ya siku tatu ambazo utabaki hapa kwa mganga. Nadhani sijajua kwa upande wako mganga unalionaje hili?
Sawa, ni jambo zuri.
Basi nadhani mimi niwaache.
Basi sawa ndugu yangu,
Nadhani wewe sasa tutawasiliana mimi nikirudi.
karibu sana.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Sasa binti, mimi ningeomba upite tu hivi uende ndani kwanza ukajipumzishe. Nadhani kazi yetu tunaweza tukaanza jioni baadaye kwenye saa 11 au 12 jua litakapokuwa limetulia. Jisikie upo nyumbani.
Hey, Wali! Hey, Wali kwenye mnyumba hii Wali! Hey, nani nani? Hey, wali nani nani tena Hambali mbali hapa namwongea rafiki yako kipenzi kuliko watu.
Halo, nani huyo tena?
Hey, hey, rafiki yangu upo? Hey, sema siku.
Ah, safi bwana.
Haya ni wewe wenzio wananenepeana, wanakula vizuri. Wewe kijijini na miaka mingi rafiki yangu hata unenepe umekondeana kama kimumbwa koko kimekosa makombo kwenye mjalala.
He, jamaangu, si wajua kazi za shamba huku kijijini si tunapambana eh?
Ndio.
Tunapambana hivi unaona? Vipi rafiki yangu, wapi ulikuwepo? Mbona hivyo nikajua ujue huyu kafariki au sasa umepotelea wapi ndugu yangu?
Rafiki yangu kipenzi, mimi hapa nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimeenda porini kwenye mkazi zangu zile za kuchuma chuma kuni, nilienda kukata. Unajua mke wangu yule pale anatumia sana kuni kwenye kupika vitumbua vyake. Akaanza kupika vitumbua mke wangu kuni anatumia kuni nyingi we, anapikia na kwenye kuota moto na kwa anachoma miguuni mingi we. Ndio maana unaona kwenye nyumba yangu nimeweka mikuni mzigo huko hivi. Mpaka nyoka wanajifasi mule mule kwenye yale makuni. Hey, kila kitu nimeweka mle. Tena nilimwambia usiuse. Ndio zile kuni ziko pale. Ni kwa ajili ya kuota mke wangu pale tipo tipo tetema mfifu wa nya anafanya kazi ya kuotea moto.
Ehe.
Sasa hapa mairafu rafiki yangu. Mimi nimekuja hapa na mtafuta yule mwanangu mtoto wa mke wangu yule mwenye minywele yake imekaka hivi hivi.
Ah, Lasi.
Ndiwo Lasi, lakini Lasi hilo mnamuitaga nyie anaitwa Hansi Manywele. Wenzake wanafuga nywele ili wapate hela, yanafuga nywele kaja kwenda kuimbia muziki.
Yule sasa niliona naye wiki iliyopita huko.
Ndiwo.
Lakini siku mbili hizi sijamuona. Lakini nachohisi kwa sababu yule ni kijana, kijiweni unamkuta.
Ndiwo sasa mama yake anamutafuta, anasema leo msiku ya nne haonekani kwenye nyumba yake na kwake nako pia hayupo. Hivyo punafona. Nimetoka huko nilikuwa namutafuta yeye, nimeenda mpaka kwenye nyumba yake nako hayupo kule nako. Hapa sasa niende wapi?
Ah, sawa. Sasa ukishamaliza mizunguko yako, ukishakuwa safi na maongezi naye muhimu.
Be.
Unajua tangia wewe haupo, kuna mambo kidogo yameenda hivi yani.
Ndio.
Kwa atakiwa baadaye yani ukishakuwa uko safi yani tuongee zaidi.
Hebu nataka kuzungumza na mimi.
Utapokuwa vizuri.
Haya sasa mazungumzo gani hayo?
Aya, kawaida tuseme kwa sababu sasa hivi unamtafuta kijana wako, mtafute, mkishaonana naye muongee, mkishaonana familia tunakaa tunaongea.
Basi sawa, haina shida. Mimi basi ngoja kwanza niende hivi nikafanye mizunguko yangu. Ikifika kwenye mjioni saa 1, saa 2, saa 3 au saa 4 au hata saa 12 asubuhi nitakuja nitakukoli kwenye my phone network yako sling body, alafu nitakwambia tukutane wapi au nitakuja mwenyewe hapo kwenye nyumba yako.
Sawa sawa sawa.
Hai ndio. Sasa hapa alafu hivi kale kadogo kako kafupi fupi kama maji ya 500 kale.
Sasa hivi binti wewe usimwache kwa darasa la 4.
Ndio.
Ah, sasa hivi nakaribia kuozesha. Kuna kabanda nimemfungulia anauza miogo na kanga.
Nikikiona sijui nikitongoza.
Ah, wewe.
Basi rafiki yangu kipenzi, ngoja niende basi tutawasiliana.
Haya.
Haya bwana, kweli bwana. Haya.
Sawa bwana, haina shida.
Haya bwana, kweli.
Haya.
Hebu salimia kwenye nyumba yako humo.
Haya, ila watu bwana.
Oh. Yaani kiukweli tu kuni leo hamna kabisa huku porini. Kuni hakuna kabisa yani. Wewe mwenyewe unaona.
Ila ngoja nikuulize kitu.
Nilishakwambia.
Hivi hizi kuni, biashara yenu ya kuni mmeanzia lini?
Hii biashara ya kuni tumeanzia muda sana na hapa kijijini kama unavyoona. Yaani kuna ukame sana wa kuni. Kwa hiyo maana sisi tukiingia humo porini tunachukua kuni tunaenda tunauzia watu huko ya porini.
Kwa pale mnauza fresh tu yani.
Tunauza tu kuni pale fresh kama vile.
Sema hii biashara yenu ndugu yangu ina kazi, ina changamoto kidogo.
Hii kazi ipo kaka, kazi kubwa sana. Na hiyo kazi, yani kazi ipo sana kaka. Alafu nataka tuongee kitu kidogo. Sawa?
Hapa au?
Hapa hapa tunaweza tukaongea.
Sawa.
Najua ulitamani sana kutujua sisi ni wakina nani. Na leo ndo siku ya kutujua sisi kwamba ni wakina nani. Unamjua Thamara?
Thamara?
Ndio.
Thamara gani?
Nadhani ushawahi kutusimulia kuwa huonekaniki duniani na kuna mdada alikuja kukugea msaada. Huyo ndo Thamara.
Pole sana kijana.
Unaniona?
Ndiyo nakuona.
Umewezaje kuniona?
Naitwa Jini Thamara.
Nisamee jini. Nisamee kama nimekukosea.
Nipo hapa kukusaidia.
Kunisaidia? Kivipi? Thamara jini?
Ndio. Na huyo ndo aliotuagiza sisi tuje tukusaidie. Kwa kuwa ulitaka kutujua sisi ni wakina nani, acha leo nikwambie. Kwa majina naitwa Almesh. Ukipenda zaidi unaweza ukaniita Jini Almesh.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita.